Na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amewaonya vikali wanaopanga kutumia maadhimisho ya maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 wiki ijayo kuzua ghasia na uporaji wa mali, akisema watakabiliwa vilivyo.
Wakati huo huo, muungano wa makanisa ya Kiinjilisti nchini umeitaka serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wahuni walioshambulia washiriki wa hafla moja ya kujadili makadirio ya bajeti katika kanisa moja hapa Nairobi.
Akiongea katika kijiji cha Kipkoror, eneo bunge la Nandi Hills, wakati wa mazishi ya marehemu Zipporah Kosgei, mkewe Henry Kosgei aliyekuwa mbunge wa Tinderet, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen aliwaonya wanaopania kuvuruga maadhimisho ya maandamano ya Gen Z juma lijalo na kuzua ghasia na uporaji wa mali kwamba watakabiliwa vilivyo kisheria.
Any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone's business, will meet the full force of the law.
Murkomen alisema hatua ya serikali ya kuwafidia wahasiriwa wa maandamano hayo ya mwaka 2024 sio kisingizio kwa wahalifu kupora mali na kuzua vurugu.
Leaders must lead by example. They don't cause problems and then come back and blame the executive or blame the government or blame the police. We have commenced the process of a serious crackdown of all goons across the country. The president has apologized to the people of Kenya and provided compensation to support those that suffered during demonstration. But in the same breath, that support does not mean encourage goons and criminals to come and terrorize citizens of Kenya. We must make our country safe.
Bible says in 2 Corinthians,
Wakati huo huo, muungano wa makanisa ya Kiinjilisti umeitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha wahuni waliovamia na kuvuruga hafla ya kujadili bajeti katika kanisa la All Saints Cathedral wanatiwa nguvuni.
It's a problem that we have had around for a long time, but it's being harnessed more by those who are seeking either office, seeking power. And I think the church's duty is for us to hold, particularly those within the security sector, hold them accountable.
In various spaces, basically hindering them either from participating in what they need to conduct or hindering them from conducting their rallies. Now, our position, which we have read here, is that this is something that we totally condemn and we do not encourage it, of particular
Walitaka maafisa wa usalama kutumia mbinu za kijasusi kukabili wahalifu.
Strongly condemn all forms of goonism, political violence and incitement. Such actions undermine democracy, weaken public confidence and threaten national stability. We call upon the National Police Service and all the security agencies to act decisively, professionally and impartially.
Walisema hayo wakati wa mkutano wa kila mwaka ambapo waliwachagua viongozi wapya.